Na leo tunaendelea na somo letu la miguu kama ulivyosikia kwenye vyombo vya habari, kwenye radio, kwenye TV. Bwana Yesu asifiwe. Somo la miguu. Miguu yetu ikishikiliwa hatuwezi kunasuka. Tunamhitaji mtu wa kututoa pale tuliponaswa. Popote mtu aliposhikiliwa, lazima atokee mtu wa kukutoa hapo uliposhikiliwa. Haleluya. Sasa kuna watu wamenasa. Ashukuriwe Mungu aliyeleta somo hili. Leo tutatoka kwenye hayo matope katika jina la Yesu. Haleluya. Ni neema tu. Haleluya. Tunamhitaji Mungu azungumze na sisi. Kumbe hata hili somo kwenye neno lake yapo. Haleluya. Kuna watu wamefungwa kwenye vifungo mbalimbali. Ukifungwa miguu huwezi kupata hatua. Haleluya. Ukifungwa miguu huwezi kufika kwenye fursa zako. Huwezi kuona fursa, huwezi kufanya biashara, huwezi kufanya chochote kwa sababu umefungwa. Haleluya. Maana ya somo hili tunakwenda kukufungua. Walikufunga kwa njia yoyote ile, iwe ni kamba, iwe ni nira, iwe ni vifungo vyovyote, kamba ya manila, iwe ni pingu, iwe ni chochote kilichokufunga, iwe makatale, leo lazima ifunguke katika jina la Yesu na tutatoka. Sema tutatoka katika jina la Yesu. Popote tulipofungwa leo tutatoka. Popote tuliposhikiliwa lazima tutatoka.
Popote tuliposhikiliwa lazima tutatoka.
Iwe kwenye kamba leo tutafunguliwa.
Iwe kwenye kamba leo tutafunguliwa.
Iwe kwa mikatale leo tutafunguliwa.
Iwe kwa mikatale leo tutafunguliwa.
Iwe kwa pingu leo tutafunguliwa.
Iwe kwa pingu leo tutafunguliwa.
Kifungo chochote cha umaskini kilichotufunga kupitia miguu yetu leo tutatoka katika jina la Yesu.
Kifungo chochote cha umaskini kilichotufunga kupitia miguu yetu leo tutatoka katika jina la Yesu.
Kifungo kwenye ardhi yamkini litamkiwa, miguu yangu ikanasa hapo, kupitia somo hili lazima tutoke katika jina la Yesu.
Kifungo kwenye ardhi yamkini nilitamkiwa, miguu yangu ikanasa hapo. Kupitia somo hili lazima tutoke katika jina la Yesu.
Kama tulishikiliwa kwenye ardhi ya ukoo wetu, kwenye ardhi ya familia yetu, kwenye ardhi yoyote ya maneno tukajifunga nayo kupitia sisi wenyewe, lakini leo kupitia neno la kinabii lazima tutoke katika jina la Yesu na tufikie kwenye ahadi zetu.
Kama tulishikiliwa kwenye afya ukoo wetu, kwenye afya familia yetu, kwenye ardhi yoyote ya maneno tukajifunga nayo kupitia sisi wenyewe, lakini leo kupitia neno la kinabii lazima tutoke katika jina la Yesu. Amen.
Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Na tutatoka.
Hallelujah. Amen.
Yohana 13 anza mstari wa kwanza,
Yohana 13.
na ukifika wa pili sema wa pili.
Amen. Mstari wa kwanza. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu ali akiugua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba. Naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Mstari wa pili.
Yesu hali akijua saa yake imekaribia, na kwa sababu alitupenda upeo, akaketi chakulani pamoja na wanafunzi wake.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Ehe.
Hata wakati wa chakula jioni,
Hata wakati wa chakula cha jioni,
naye Ibilisi ameshakwisha kumtia Yuda
na yeye Ibilisi alikuwa amekwisha kumtia Yuda
mwana wa Simioni Iskariote
mwana wa Simioni Iskariote
moyo wa kumsaliti.
moyo wa kumsaliti.
Mstari wa tatu.
Ehe.
Yesu hali akijua ya kuwa
Yesu hali akijua ya kuwa
Baba amempa vyote mikononi mwake,
Baba amempa vyote mikononi mwake
na ya kuwa alitoka kwa Mungu
na ya kuwa alitoka kwa Mungu
naye anakwenda kwa Mungu.
na yeye atarudi kwa Mungu.
Mstari wa 4. Aliondoka chakulani,
Akaondoka kwenye chakula,
akaweka kando mavazi yake,
akaweka kando mavazi yake,
akatwaa kitambaa
akatwaa kitambaa,
akajifunga kiunoni.
akajifunga kwenye kiuno chake.
Mstari wa 5.
Kisha akatia maji katika bakuli,
Kisha akaweka maji kwenye bakuli,
akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu,
akaanza kuwatawaza wanafunzi ile miguu
ile miguu, na kuifuta kwa kile kitambaa
na kuifuta ile miguu yao kwa kitambaa alichojifunga.
alichojifunga. Mstari wa 6. Hivyo yuaja kwa Simioni Petro,
Hivyo akaja kwa Simioni Petro. Sikiliza kwa makini.
huyo akamwambia,
Simioni Petro akamwambia Yesu, Bwana,
Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
wewe utawezaje kunitawaza miguu mimi?
Mstari wa 7. Yesu akajibu akamwambia,
Mstari wa 7, Yesu akajibu akamwambia Simioni Petro.
Ndiyo, nifanyalo wewe hujui sasa.
Hapo ndo napataka. Nifanyavyo leo hujui sasa.
Ndiyo, lakini utalifahamu baadaye.
Lakini hili tendo ninalolifanya utalifahamu baadaye.
Ndiyo.
Weka koma hapo princess.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hapa ndipo mahali ambapo nataka leo tustiki hapo, tuanze kuelewa kwa nini Yesu akamwambia Petro, kwa sasa tendo hili ninalolitenda kwako la kukunawisha wewe miguu hulifahamu, lakini baada ya kunawishwa miguu, baada ya mimi kuondoka kwenye ulimwengu huu, tendo hili utalifahamu.
Amen.
Umejiuliza hilo swali? Haleluya. Yesu, hau tendo hili ambalo tunakwenda kunawishwa miguu siku ya Jumapili, watu wengi wamefanya kama ni kawaida. Ili tendo sio la kawaida. Hebu mstari wa 12 nisomee.
Mstari wa 12. Mstari wa 12 anasema hivi: basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Mstari wa 13.
Mstari wa 14 anasemaje?
Mstari wa 14. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu
nimewatawaza miguu,
nimewatawaza ninyi miguu,
imewapasa vivyo
imewapasa hivyo hivyo
kuwatawaza miguu
kuwatawaza miguu nyinyi kwa nyinyi.
nyinyi kwa nyinyi.
Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Yaani kila neno linafaa kwetu. Yesu anasema kwa tendo hili nililolitenda kwenu, imewapasa na nyinyi mkafanye kama nilivyofanya kwa watoto wenu, kwa wanafunzi wengine ambao mtawatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotawazwa miguu, maana yake tunavaa utayari, tunakamilishwa, tunaweza kumiliki, tunaweza kutawala, kwa sababu tunakuwa tumetakasika.
Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Tendo hili anasema kwa sasa hamtalifahamu, lakini baada ya kutawazwa miguu ndipo shuhuda zitakapotokea. Ndipo kuna mtu ambaye Bwana alitamani amiliki kampuni kubwa, ndiyo anakwenda kumiliki.
Amen. Hallelujah. Amina.
Kuna vitu tumeshikiliwa, hatuwezi kuvuka.
Kabisa.
Tunaponawishwa miguu, maana yake tunafutiwa kila dhambi iliyowahi kutamkwa kwenye maisha yetu inafutika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakumbuka ilikuwa mwaka 1998 kwa mara ya kwanza kutawazwa miguu na baba yangu Askofu Maboya. Siku ile ilikuwa ni siku ya mwaka mpya, sitaisahau maisha yangu yote.
Ndio siku ambapo Bwana alinitamkia ya kwamba mimi ni nabii wa mataifa. Kuna watu wananisubiri.
Amen.
Sikujua kwa wakati huo. Ndio maana akasema tendo hili hamtalifahamu sasa, lakini baadaye yatakapotokea ndipo mtajua iko nguvu ya Bwana.
Ndio. Aha. Woo! Amen.
Kwa hiyo kila kinachotendeka kwenye madhabahu usifanye ni cha kawaida, ni mambo ya kimungu, ni katika ulimwengu wa roho tunaufanya katika ulimwengu wa mwili yadhihirike.
Amen. Kabisa. Amen.
Haleluya. Kuna maisha. Haleluya. Yamkini ilikuwa wewe ugongwe nyoka. Ndio maana hata kwenye kitabu cha Mwanzo 3 Mungu alipoweka uadui na mwanamke alisema huyo atakugonga kisigino na wewe utamgonga kichwa. Kitakachogonga ni nini? Mguu. Kwa hiyo ndani ya mguu wako kuna uthamani.
Amen.
Ndani ya miguu yetu kuna tendo kubwa sana linakwenda kufanyika.
Amen. Hallelujah.
Natamani sisi tulioko leo tumuone Mungu Jumapili.
Ndio. Amen.
Hakuna chochote unaweza kupata kwenye ulimwengu huu au faida yoyote bila neno.
Ndio. Amen.
Huwezi. Tumezoea kusikia, tunasikia vingi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata Yesu aliwaambia huko nje wananiita mimi nani? Sawa, nyewe mmesikia kwamba naitwa mwalimu, naitwa nabii yule, naitwa Isaya. Lakini je, nyinyi kwa kunisikia, kwa kuniona, kwa matendo ninayoyafanya, nyinyi mnaniita kuwa mimi ni nani? Sauti. Haleluya.
Amen.
Hata yule mchawi alipomuona Paulo na Sila akapaza sauti mbele za watu. Ndio somo letu tutakalokuja nalo. Haleluya. Kwa nini alipaza sauti? Hawa ndio watumishi wa Mungu wa kweli, wasikilizeni. Haleluya.
Amen.
Sauti. Kumbe kuna sauti utahisi ni ya Mungu, kumbe ni ya shetani.
Ndio. Hapo.
Haleluya.
Amen.
Na tunawezaje kuzizuia sauti? Lazima tutulie. Haleluya. Ndio maana nakwambia Jumapili, mzee Raymond, miguu yangu ikinawishwa, yani tutajifunza juu ya sauti isiyo kawaida na tutaisikia, kwa sababu kila tendo linalofanyika kuna renki tunapanda.
Amen. Amen. Sauti kabisa.
We kama unashuka ni wewe, mimi binafsi kinachotoka madhabahuni napokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi sikuitwa mtumishi ni kuhubiri wewe tu, na mimi nasikiliza. Haya ninayokuhubiri na yananirudia, na mimi niko darasani, kwa sababu si mimi niyanenaye, bali Roho wa Bwana ananipa kutamka. Na kutamka huko anasema kusikoweza kutamkika, yani hayawezi kuelezeka kwa hali ya kawaida.
Tamkika. Amen.
Ninaweza kuyaandika, si ninajaza dayari siku mbili tu imeshajaa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tukubali kumkubali Roho Mtakatifu.
Amen.
Nilikuwa namuomba sana Mungu, hii madhabahu yetu kwa sasa hatutasikia sauti za nje, tutasikia sauti ya Mungu.
Amen.
Kila atakaye kanyaga hapa atajua yuko Mungu.
Amen. Ndio.
Ule mwendo tulikuwa tunaenda nao hautakuwa ule.
Hallelujah.
Wewe kama utakuja, wanasema baba alikuwa na neno linasema didalimala manga, ndio hivyo eh? Haleluya. Sasa hivi hiyo sauti tumeinyamazisha. Tunataka watu watakao kuwa askari, kila watakapopita wana nguvu.
Amen. Woo! Hallelujah.
Mtu akienda sokoni anajulikana ni mwanamke amekuja sokoni.
Ndio. Amen.
Sio eti unaenda sokoni mpaka muuza mboga anakuuliza leo unaumwa? Ni mtoto wa madhabahu hii kweli?
Hapana.
Hakuna.
Hakuna.
Watu wa Mungu ni watu mashujaa.
Ndio.
Watu wa Mungu ni watu wanaotunza siri. Watu wa Mungu ni watu waliojaa neema.
Amen.
Watu wa Mungu ni watu ambao hawana uvivu ndani yao.
Amen.
Kuna nguvu ya kuwa control.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Mpaka unaulizwa leo unaumwa.
Ndio. Ah.
Haleluya.
Amen.
Mimi ukiniona niko hivi ujue kuna Bwana anasema na kitu na mimi. Haleluya.
Hallelujah.
Wiki mbili nyuma aliniona mpaka princess. Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Unapoamua kufanya kazi ya Mungu, Mungu anafanya, anaanzia ndani kwako, kwenye chumba cha ndani.
Amen.
Kwa hiyo kuna wakati unakuwa kama mgonjwa sio mgonjwa, lakini ukitulia na diary, mimi nikikueleza, mimi nalalaga na diary kitandani. Haleluya.
Amen.
Na Biblia pembeni. Kwa sababu ya macho nakuwa na ile iPad kwa sababu ina mwanga mzuri.
iPad.
Kwa hiyo Mungu akisema chochote na uwezo wa kuinuka ghafla nikaandika. Usifikiri ni kitu kidogo. Kutafuta ufalme wa Mungu ni wenye nguvu ndio wanaouteka.
Kabisa.
Usingizi tunaolala, wewe tu ndio unayelala, lakini mtu mwenye jukumu hawezi kulala.
Amen.
Naongea uongo mtumishi? Hawa ni waimbaji, anajua akitaka kutunga wimbo saa zote akili yake imeshajua kwamba ninatakiwa niimbe wimbo mpya. Kwa hiyo saa zote mawazo, fikra, chochote anachofanya utamkuta yuko kwenye melody, anatafuta key.
Amen.
Ndivyo kwenye ulimwengu wa roho, ukimtafuta Mungu saa zote utamwaza yeye tu. Alafu Biblia inasema msijisumbukie kwa neno lolote, mtakula nini, mtakunywa nini. Haleluya.
Amen.
Hatusemi ulale nyumbani. Wewe ambao una jukumu, lazima Mungu azungumze. Haleluya. Kabla hujaingia kwenye hii kazi kuna jukumu. Haleluya.
Amen.
Ndio yule mtu anajikuta yuko kwenye daladala anahubiri. Sio wale wanaopaza sauti. Yaani humu ndani unahubiri. Uko nyumbani kwako ndani kuna ubiri. Uko popote pale umekaakaa unahubiri. Jua wewe ni mtumishi. Haleluya.
Amen.
Ndio maana mwenye haki wa Mungu hakai bure. Ana shughuli. We kama unaona hata ukiwa nyumbani kwako, yule pale Raheli anasema mimi mama pamoja na tuko hospitali, lakini jukumu likamwangukia kwamba tamka. Pamoja na kwamba Adamu alitamka, lakini na wewe ni nani? Tamka. Haleluya.
Amen.
Alipotamka kuna kitu kilitokea. Unaweza ukamwacha mtu afe mpaka Mungu anakuuliza una nini wewe mkononi mwako?
Jesus.
Haleluya.
Amen.
Vile unachokiona hakina thamani, kina thamani. Huu mguu tunaodharau leo una thamani.
Amen. Amen.
Yesu akasema usipoamini leo, kesho utaelewa haya yote ninayoyafanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe, mstari wa 8.
Mstari wa 8 anasema hivi, Petro akamwambia,
Petro akamwambia,
wewe hunitawadha miguu kamwe.
wewe huwezi kunitawaza mimi miguu kamwe.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
kama nisipokutawaza
nisipokutawaza mimi
huna shirika nami.
Haleluya. Nisipokutawaza mimi leo hauna shirika na mimi. Kwa hiyo tunapotawazwa miguu tunakuwa shirika pamoja na Kristo. Mambo yetu tunayoyafanya tumejiconnect na yeye. Kwa sababu unapokanyaga hii ardhi, ardhi ndio ina taarifa zako. Haleluya. Sisi tunajisahau sana. Unaponunua ardhi, tunanunua, tukimaliza mikataba tunaondoka, tumemaliza. Hujamaliza. Ili umiliki na kutawala, nyayo zako zinatakiwa pale.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Usitoke hapo. Kutoka 3 ule mstari wa 3. Hapo usipafunike. Kutoka 3 mstari wa 3.
Mstari wa 3. Musa akasema,
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa,
nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Mstari wa 4, Bwana wa herufi kubwa
Mungu mwenyewe
alipoona ya kuwa
alipoona ya kuwa
amegeuka ili atazame,
amegeuka ili amtazame,
Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti.
ndipo Mungu alipomuita. Haleluya.
Amen.
Kumbe Mungu hakuiti kama hujageuka kumtazama. Kumbe tuko hapa ni kwa sababu tumegeuka, tumemtazama.
Hapo.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alipoona kuwa amegeuka na kumtazama, ndipo Mungu mwenyewe akasema, Musa, Musa.
Akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa.
Akasema, mimi hapa.
Mstari wa 5. Naye akasema,
Na yeye Mungu akasema,
usikaribie hapa.
usisogee hapa, ishie hapo hapo.
Amen. Anasema hivi, vua viatu vyako
Usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako,
miguuni mwako, mahali hapo
maana mahali hapa uliposimama ni nchi takatifu.
unaposimama ni nchi takatifu. Amen. Mstari wa 6.
Haleluya.
Tena akasema,
Tena Mungu akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake.
Musa akaficha uso wake. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hakuna aliyemwona Mungu akaishi.
Ndiyo.
Haleluya. Kwenye uwepo wa Mungu hakuna anayeweza kufungua macho, hata wewe huwezi.
Kabisa.
Umewahi kujiuliza kwa nini kuna saa huwezi kufungua macho? Yaani hata kama ulikuwa unakodoa ghafla macho yanafunga tu. Unaanza kufeel ile presence, unaanza kufeel ule uwepo, unaanza kuhisi kama Mungu yuko hapo. Huwezi kumwangalia. Haleluya.
Amen.
Ukisoma hii Biblia nzuri sana, wote waliokutana na Mungu uso kwa uso hawakuweza kufungua macho yao. Haleluya. Hata Eliya kwenye ule mlima, wakati Mungu anazungumza naye, wakati amesikia ile sauti ya utulivu, Eliya akapomoka uso chini ya ardhi, kwa sababu amesikia sauti ya Mungu.
Amen. Amen.
Ndipo Mungu akazungumza.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Iko neema. Kwa hiyo unapovua miguu yako inasoma kwamba huyu ni Magdalena ameshuka mahali hapo.
Ndiyo. Amen.
Unapotamka kwenye ile mipaka, unapopelekwa. Kwa nini zamani walikuwa wanapima na miguu yao? Kwa sababu ndio umiliki. Haleluya.
Amen.
Na wewe unakuja nyuma yake kama ni mjanja, na wewe unavua viatu. Haleluya.
Amen.
Unakuja ukiwa unatamka, wewe Mungu umesema kwenye Joshua ya kwamba umenipa kumiliki kila nitakapokanyaga hii ardhi ninaimiliki.
Ndiyo.
Uone nani ataingia kwenye mpaka wako, na alaaniwe achukuae mpaka wa jirani yake, na watu wote waseme amina.
Amina.
Biblia iliposema kwenye Kumbukumbu la Torati mambo haya, kila kunaposema na watu wote waseme amina, ina maana na iwe haipingiki maisha yote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni laana kama uko hapa umewahi kumdhulumu mtu haki yake ya ardhi na moyo wako ni shahidi. Yaani unaweza ukadanganya vyote, lakini huwezi kudanganya dhamira yako ya ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko hapa, hata unajua kabisa hii sehemu ni yangu, Lakini hapa ninaingia kwenye mpaka wa jirani yangu, eti unajiongezea upate sehemu ya kuweka mifugo. Utafuga kweli? Utakula nyama ya huyo kuku au bata au mbuzi au ng'ombe? Ndio wale baadaye wanakuja wanateseka, mara kansa, kifua kikuu, sijui magonjwa yale ambayo ni mazito hayatibiki, kwa sababu Mungu ameshasema na alaaniwe. Laana inakuwa juu yako. Haleluya.
Amen.
Tusidhulumu haki za watu. Mahakamani umepewa 500,000 tu, unaambiwa kwamba aisee, mimi kweli yule bwana tumfanyie tufigisu, chukua hii 500,000 uwe shahidi yangu. Unakubali 500,000. Nakwambia wale wote, kama umewahi kuwaza kwenye akili yako hela yoyote ya dhulma ambayo uliishika kwenye mikono yako, angalia inavyopeperuka mkononi. Haikai, haikai, haina faida. Jiulize hata ulinunua nini, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya hela ya dhulma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimeona wapigaji niliowajua mimi walikuwa wanashika mamilioni ya pesa. Mpe wiki mbili, mamilioni ya pesa, dola zimejaa kwenye sefu, mpe miezi mitatu, hana hata 50. Muulize ulifanyia nini? Hakuna. Kwa nini? Dhuluma. Na watu wote waseme amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Umemdhulumu haki ya mtu. Wewe kwa nini Mungu aache zile pesa ziishi? Angalia matajiri wanaochukua utajiri wao kwenye njia za mizimu, huko kuzimu, wana faida gani au wana raha gani? Wewe angalie tu kwenye magari yao, kwenye vioo, ndio utajua kwamba huyu natamani tu hilo gari na maisha yake, lakini ndani yake hana amani, hana raha. Haleluya.
Amen.
Unahisi kwamba huyu baba jamani, au huyu mama maisha yake ni mazuri, hawana raha, hawana pumziko, wana mateso. Wewe una afadhali ambao unakula mchicha wako na tembele, una enjoy na ugali wa nini? Ugali ule wa nini unaitwa? Ule mlaini ule unavutika hivi wa muogo. Haleluya.
Amen.
Yaani unafurahi, unakula, una amani zote, kajasho kanatoka. Cheki ule makuku yamejaa mezani, hana raha. Haleluya.
Amen.
Waache, wamekwisha kupata raha zao. Sasa wewe utakapopata baada ya kuoshwa miguu, kuna raha ya ajabu itatokea.
Amen. Amina.
Akamwambia, nisipokunawisha mimi miguu una hasara.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tutakaponawishwa miguu, kumbe tunakwenda kumiliki na kutawala. Kumbe tunapokwenda kumiliki, tunaishi kwa amani na mali zetu.
Amen. Amina.
Hatutakuwa na mashaka eti fulani atakuja ingilie kati nani. Haleluya.
Amen.
Kwa raha zetu, haleluya, tuna enjoy maisha. Yaani mimi sasa hivi mtu hata akiniambia unatakiwa uwai kwa Bwana, nitamwambia nawahi kwa sababu zipi? Mbona sijamaliza nachotakiwa kufanya? Haleluya.
Amen.
Kwa nini?
Ndio.
Wana amani nyingi waishikao sheria ya Bwana.
Amen.
Wana furaha kuliko wale.
Amen.
Kwa sababu furaha ya Bwana ndio nguvu zetu. Hautakufa wewe pamoja na kwamba umepata tatizo. Una tatizo lakini ndani yako kuna amani.
Jesus.
Baada ya kunawishwa miguu, hata kama walisema una presha ya kupanda iwe ya kushuka, lakini amani ikiingia ndani yako, amini ugonjwa umekimbia.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Una HIV kweli, lakini utakapotawazwa miguu, damu yako inakwenda kutakasika.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Wewe usiogope. Mimi nakwambia hapa, na najua mimi ni mtumishi, lakini yani anakuwa anaingia kama ananiamini, lakini tuko naye tunapiga story. Haleluya. Kwa Hiyo anakuwa ananichukulia wa kawaida. Nikamwambia we njoo. Akaja. Alipofanywa deliverance, haleluya, akaenda kupimwa, bado anao, lakini kuna kitu kiliingia ndani yake. Anasema tangu siku nilipokanyaga kwenye ile madhabahu, nilipoombewa deliverance, ni kweli nilikuwa ni mtu ambaye ninakaa na wasiwasi, nahisi kufa, ndoto nyingi, mambo hata nikikohoa nahisi ndo yenyewe, sijui ndo siku zimekaribia.
Ndio. Amen.
Unajua mtu akishakuwa na tatizo tena, haleluya. Lakini tangu nimefanywa deliverance, kuna amani imeingia ndani yangu. Yaani hata nikinywa kile kidonge naona kama najizulumu, kama ni mzima vile, lakini nakunywa kwa sababu ndio nilivyokaririshwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo alipokuja mara ya pili, mara ya tatu, unajua niwaambie ndugu zangu wazuri sana, tuko mbele za Bwana. Vitu vya Mungu ni vya ajabu sana. Unaweza ukavichukulia vya kawaida sana. Yule dada sio kwamba hana pesa, lakini maelekezo yalimwelekeza hivi. Mzee Raymond, unasikia maelekezo yakasema, njoo Jumapili uchukue mafuta. Hapo ndio alipoharibikiwa. Akanipigia baadaye, mi bwana, mafuta sijui vitu gani, sijazoea, sijui uko kwetu kanisani kwetu. Nikamwambia, yani wewe sikiliza habari za kanisani kwenu, ulikuwepo kanisani kwenu, amani ulikuwa hauna, ila umekuja kanisa ambalo linaleta amani kwa watu wote, umepata amani, unaletea stori za kanisani kwenu.
Amen.
Rudi kanisani kwenu na usinipe mimi taarifa zako. Mimi nilishakuonyesha njia, njia ni hii, pita hapa, hapa niko kwenye ukombozi.
Amen. Amen.
Amen.
Umeshindwa, endelea na ratiba zako, na kuanzia sasa hivi usinijue, kwa sababu nimeamini wewe unaweza ukanipa nguvu nyingine ya kigeni, sauti, utaniletea sauti zako. Haleluya.
Yes, amen.
Akaogopa. Kuna watu ukiongea nao wakazie. Haleluya.
Amen.
Amen.
Unaweza leo ukawa ulitaka kuja kanisani, lakini kuna kauvivu.
Amen.
Lakini ulipochukua hatua, nini kilitokea? Na unajisikia wepesi. Kuna vitu vya kung'ang'aniza.
Amen.
Au naongea uongo mzee Kamala? Kuna siku mwili unakataa, unasema lala, lala leo baba, lala wewe Bwana umechoka, pumzika leo. Ibada sipo, utaenda Alhamisi. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sababu kuna sauti inakuhimiza, mwamini Mungu. Muombe
Amen.
Amina.
Mungu akupe hiyo kengele, ni nzuri sana.
Hey. Amen.
Mzee Veda huyo hapa, kuna kliniki yake ikiangukia siku ya ibada wanagombana na dokta mpaka wameshajua ratiba zao. Kwa hiyo kama walitakiwa kwenda Alhamisi, itabidi waende Ijumaa. Kwa nini? Kuna kengele. Walishamwamini Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Ndani yao hakuna kazi ingine.
Mm.
Wakikosa neno wanasikia kama siku zao za kuishi zimeisha. Yaani hawa wakilikosa neno na maisha yao ndio yameishia hapo. Kwa hiyo kengele ni nzuri sana. Wewe unawaza wale wa Roma kuweka ile kengele unahisi kama ni fashion. Ile kengele ifanye ni Roho Mtakatifu ndani yako anayekuhimiza. Haleluya.
Amen.
Yule dada nilipoongea naye kikali, afu nikamkatia simu, nikadelete na namba yake. Nilimuona hapa Jumapili akachukua mafuta kama amelazimishwa, kumbe ni kengele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Akanifuata, nimeshachukua mafuta. Nikamwambia yeye fuata maelekezo, alafu nikampotezea. Yaani nikaa nimemkacha kabisa.
Na alikuwa ndo hey, twende huko, sunywe soda, fanya hivi. Nikamkata. Haleluya.
Amen.
Amen.
Fata maelekezo. Ukimaliza maelekezo nitarudi kuwa rafiki yangu.
Maelekezo. Amen.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Alipofata maelekezo, hey, kilichotokea ni vigelegele.
Amen.
Yaani alafu sasa sheria ya baba ilikuwa inamuelekeza hivi, kila mtu ana ya kwake. Kila Jumapili never miss ibada. Mpaka itokee, mpaka iwe, mpaka negative, kila Jumapili hapa. Haleluya.
Amen.
Amina.
Sasa aje au abaki na tatizo, aendelee kupata vile vidonge kimoja kimoja kila siku. Akaona hii nayo ni kazi, bora Jumapili. Haleluya.
Amen.
Amen.
Akaanza kuja Jumapili, akaanza kuona kuna utofauti mkubwa sana.
Hallelujah.
Hali yake ikarudi, mwili wake ukaanza kurudi,
Yes.
Amen.
nuru ikaanza kuonekana. Unajua ukiwa na HIV inakufarakanisha hata na pesa, uchumi. Hakuna mwanaume hata kumwambia mambo, hakuna. Bahati ana kazi, lakini kwenye ile kazi ni neema tu.
Kabisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wote waliokuja nyuma yake wameshapandishwa vyeo, yeye yuko pale pale. Kwa nini? Yule mdudu ukijumlisha na kajini maaba ndo ujue kwamba kuna vitu ukiendeshwa navyo havina faida kwako, havina mwendo kwako, havina maendeleo kwako.
Say.
Yaani wewe utakuwa wa chini tu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa nikuulize swali.
Ndio.
Kama dini yako inakataa kuoshwa miguu, Yesu alipozungumza hapa, tumsikilize Yesu au tusikilize dini yako?
Tumsikilize Yesu.
Yesu.
Alisema tendo hili lisipofanyika, sina ushirika na ninyi.
I say.
Mtakapofanya tendo hili ni ukumbusho wangu.
Asante Bwana.
Ndio maana tunakula mwili na damu yake.
Hallelujah.
Tunakula kwa sababu tumemla. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, anafanyika nini? Anapata uzima. Tena sio uzima tu, uzima wa milele. Maana ya milele ni haki zako.
Amen.
Maana ya milele ni utajiri wako.
Yes.
Maana ya milele ni
Amina.
Yes.
heshima yako.
Hallelujah.
Amen.
Maana ya milele aibu inaondoka.
Amen.
We mamangu, hapo nikwambie, ukiwa hauna pesa watu wanakukimbia.
Hallelujah. Ndio.
Kabisa.
Ukiwa na pesa marafiki wanaongezeka. Ukiwa na pesa heshima yako na utajulikana.
Amen.
Yes.
Ndio ujue pesa ni jawabu la mambo yote. Mtu asikwambie eti mbinguni sijui ni tambarare, hakuna.
Amen.
Kuna milima huko na mabonde, lazima upite. Siwezi mimi kukueleza habari za ndoa mimi ikiwa sijapita kwenye ndoa. Siwezi kuandika kitabu cha ndoa ya mfano wa kuigwa alafu mimi ndoa yangu imenyooka tu. Eti nikiamka, switi, utakula nini? Sijui mezani kitandani nimeletewa chai. Mambo yale ya kupretend kuangalia movie we. Tumenolewa.
Amen.
Mungu hawezi kukuita mtumishi kama hivi vyote tunavyoviongea tukupita.
Kabisa kabisa.
Tumepita. Yaani unapita gerezani mpaka unasema hey, hivi Mungu umeniita. Mpaka kuna siku nilikuwa nakuja ibadani, yani nilikuwa nimezira Mama Veda. Yaani ungeniona siku hiyo nimevurugwa, hadi nywele nilikuja zimekaa kama chanuo.
Hallelujah.
Haleluya, limesimama hivi.
Amen.
Nimezira.
Mm.
Kwamba Mungu, sisi kama watumishi wako, mbona unatupitisha hivi? Akasema ni kwa sababu ya mtu mmoja tu haweze kukombolewa kupitia ili pito lako.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Baada ya baba kuparalyze, walikuja watu hapa wenye hilo tatizo, mpaka leo bado wanakuja. Haleluya.
Amen.
Anapata ule mzigo wa yale maumivu aliyokuwa anayafeel. Hivi unajua mtu hadi akinyanyuliwa hivi anajua Mose na Adamu. Haleluya. Sisi tumekaa. Haleluya.
Amen.
Ushai kuona ni mtu anayeumwa, wewe unaumwa mara mbili.
Yes.
Anajua hao watumishi hao wote. Yaani mnamwangalia baba yenu wakati mkojo umembana. Oh, acha. Jamani, kuna watu wanapita. Mungu asikupitishe huko.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Halafu leo akisimama akimwangalia mtu anabebwa, anambeba mara tatu.
Yes, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Yaani yale maumivu aliyokuwa anayaumwa yanamrudia yeye.
Yes.
Kwa hiyo sasa hivi baba yetu ndo anafanya kazi ya kufungua watu, ndo ameanza. Haleluya.
Amen.
Amen.
Tangu alipopona akasema siwezi kumwacha mtu kwenye foleni, alafu
Amina.
Hallelujah.
nikaendelea na kazi zangu, siwezi.
Amen.
Amen. Amen.
Hivi unajua wale watumishi wanaowapa appointment miezi mitatu ndo muwaone hawajaumwa. Hawana tatizo, hela zako zinawafurahisha, sadaka. Sasa subiri walale. Akiamka hawezi kukubali ubaki kwenye foleni.
Amen.
Baba yetu hata wawe watu 300, kuna siku anamaliza hapa saa 4.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa nini? Ana maumivu, ana feel.
Hallelujah.
Huyu mtu nikimwacha kesho akienda kufa, damu yake anadaiwa nani?
I see.
Na amefanya nini kuponywa? Ni kwa ajili yetu. Haleluya.
Yes.
Kwa hiyo tuko hapa tunamfurahia Mungu na ni bure huduma kabisa, haina hata kulipa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini kule kwa 300,000, 5 milioni kumejaa mpaka nje, mfuniko unataka kufunua.
Milioni.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini sisi tuliopo hapa ndio Bwana ametukusudia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ehe, mstari wa 8 anasemaje?
Mstari wa 8 anasema hivi. Petro akamwambia,
Petro akamwambia,
wewe hutanitawaza miguu kamwe.
wewe hutonitawaza miguu yangu kamwe.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawaza
Yesu akamwambia, nisipokutawaza mimi huna shirika na mimi.
huna shirika nami. Mstari wa 9,
Ehe.
Simoni Petro akamwambia,
Simioni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu kunitawaza,
Bwana, si miguu yangu tu, hata mikono yangu
hata mikono yangu pia na kichwa changu pia.
na kichwa changu pia. Mstari wa 10, Yesu akamwambia,
Sasa sikiliza, Yesu akamjibu,
yeye aliyekwisha kuoga
wewe mzee Kamara uliokwisha kuoga,
hana haja
hauna haja ya kuoga
ila ya kutawazwa miguu.
ila ni kutawazwa tu miguu. Haleluya.
Amen.
Pigeni Bwana Yesu makofi zaidi.
Hallelujah.
Amen.
Mzee wangu, mzee Veda, wewe uliokwisha kuoga una haja, ila haja ni moja tu, kutawazwa miguu. Hey, haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
Mama mpenzi, ni miguu tu hapo Jumapili. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kumbe hatuna haja ya kuoga tena, ni miguu yetu tu. Ehe.
Anasema hivi, bali yu safi mwili wote, nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Mstari wa 11, kwa maana alijua yeye atakaye msaliti.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kumbe tendo la kutawazwa miguu ni kwa sababu Mungu alijua mwanadamu ni mwanadamu tu, anaweza akakosea saa yoyote. Kwa hiyo tutakapomtawaza miguu mtu huyo, tunawakilisha ile mamlaka ya giza iondoke kwake.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio maana akasema hatuna haja ya kuoga tena. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kinachobaki ni kutawazwa miguu tu. Mstari wa 17 anasemaje?
Mstari wa 17, mkiyajua hayo,
Mkiyajua hayo.
heri nyinyi mkiyatenda.
Haleluya.
Amen.
Yaani neno tamu sana.
Yes.
Mkiyajua hayo,
heri ninyi mkiyatenda.
Heri ninyi mkiyatenda. Mstari wa 15.
Mstari wa 15. Kwa kuwa nimewapa kielelezo.
Kwa kuwa nimewapa kielelezo.
Ili kama mimi nilivyowatendea.
Ili kama mimi Mungu au mimi Yesu nilivyowatendea,
nanyi mtende vivyo.
Na ninyi mkatende hivyo.
Mstari wa 16. Amini amini nawaambia.
Amini amini nawaambia.
Mtumwa si mkuu kuliko bwana wake.
Mtumwa si mkuu kuliko bwana wake.
Wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka.
Wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka.
Mstari wa 17.
Ndio maana Baba ana haki zote za kutunawisha.
Amina.
Maana yeye sio mkuu kuliko aliyemtuma.
Haleluya.
Haleluya. Kwa hiyo tendo hili atakapolitenda ni yeye Yesu ametutendea.
Amina. Mstari wa 17. Mkiyajua hayo.
Mkiyajua hayo,
heri ninyi myatende.
Heri ninyi muyatende.
Amen.
Haleluya. Mkiyajua hayo,
heri ninyi mkiyatenda.
Heri ninyi mkiyatenda. Haleluya.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe.
Amen. Amen.
Mguu wako ni wa kumiliki. Heri wewe ukiyatenda hayo.
Amen.
Heri wewe Jumapili utakaokanyaga hapa. Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 24.
Kumbukumbu la Torati 21.
11 mstari wa 24.
Imeandikwa. Kila mahali mtakapokanyaga,
kila mahali utakapokanyaga
kwa nyayo za miguu yenu.
Akusema kwa viatu vyako. Alisema kwa nyayo za miguu yenu.
Patakuwa penu.
Nimewapa kumiliki, maana yake.
Amen.
Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Maana yake patakuwa pako. Maana yake nimekupa ukapamiliki na ukapatawale.
Amen.
Rudia.
Anasema hivi. Kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu.
Nani kasema?
Bwana.
Rudia nyuma ya princess anavyosoma.
Amen.
Mstari wa 24. Kila mahali mtakapokanyaga,
Kila mahali mtakapokanyaga
kwa nyayo za miguu yenu,
kwa nyayo za miguu yenu Patakuwa penu.
patakuwa penu.
Sasa tuseme hivi, Bwana Yesu, katika jina la Yesu, umesema kwenye neno lako,
Bwana Yesu, katika jina la Yesu, umesema kwenye neno lako, kupitia kile kitabu Kumbukumbu la Torati 11 Na mstari wa 24.
kupitia kile kitabu, cha Kumbukumbu la Torati 11 na mstari wa 24. Sasa kama una kiwanja katika ulimwengu wa roho nenda. Kama una nyumba katika ulimwengu wa roho nenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninaposema nenda, maneno haya tunapoyatamka uwe uko pale katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Si mmenielewa?
Ndio.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Umesema kupitia neno lako,
Umesema
kupitia neno lako, kile kitabu Kumbukumbu la Torati
na kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11 na ule mstari wa 24 ya kwamba kila nitakapokanyaga, nyayo za miguu yangu, nitapamiliki, napo patakuwa kwangu, katika jina la
11 na mstari wa 24 ya kwamba pale nitakapokanyaga nyayo za miguu yangu nitapamiliki, napo patakuwa kwangu,
Katika jina la Yesu.
Nachukua nafasi hii.
Nachukua nafasi hii.
Naondoka nilipo.
Naondoka nilipo.
Naenda kwenye eneo langu.
Naenda kwenye eneo langu.
Eneo la nyumba yangu.
Eneo la nyumba yangu.
Naenda kupamiliki.
Naenda kupamiliki.
Naenda kupatawala.
Naenda kupatawala.
Kila kilichoshikilia.
Kila kilichoshikilia.
Kwenye ile ardhi.
Kwenye ile ardhi.
Ardhi ya nyumba yangu.
Ardhi ya nyumba yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninavunja.
Ninavunja.
Ninaharibu.
Ninaharibu.
Ninateketeza.
Ninateketeza.
Kila mamlaka ya giza.
Kila mamlaka Iliyosimama.
Iliyosimama. Kwenye mji wangu.
Kwenye mji wangu.
Kwenye shamba langu.
Kwenye shamba langu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nachukua hatua.
Nachukua hatua.
Hatua za imani.
Hatua za imani.
Kupitia nyayo zangu.
Kupitia nyayo zangu.
Nyayo za miguu yangu.
Nyayo za miguu yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninapita kwenye mpaka.
Ninapita kwenye mpaka.
Mpaka wa nyumba yangu.
Mpaka wa nyumba yangu.
Ninapita kwenye mpaka.
Ninapita kwenye mpaka.
Mpaka wa shamba langu.
Mpaka wa shamba langu.
Ninapita kwenye mpaka.
Ninapita kwenye mpaka.
Mpaka wa nyumba yangu.
Mpaka wa nyumba yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kupitia nyayo zangu.
Kupitia nyayo zangu.
Ninaachilia damu ya Yesu.
Ninaachilia damu ya Yesu.
Ikamiliki ile ardhi.
Ikamiliki ile ardhi.
Ardhi ya nyumba yangu.
Ardhi ya nyumba yangu.
Na ardhi ya shamba langu.
Na ardhi ya shamba langu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninasimama.
Ninasimama.
Kwenye nafasi yangu.
Kwenye nafasi yangu.
Mimi Meggy.
Mimi Adamu Jacob.
Kumiliki.
Kumiliki.
Na kutawala.
Na kutawala.
Hakuna adui.
Hakuna adui.
Atakayepita.
Atakayepita.
Kwenye mipaka yangu.
Kwenye mipaka yangu.
Hakuna adui.
Hakuna adui.
Atakayesogeza.
Atakayesogea.
Mpaka wa shamba langu.
Kwenye shamba langu.
Mpaka wa nyumba yangu.
Mpaka wa nyumba yangu.
Kwa jina la Yesu.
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 Ninachukua hatua.
Ninachukua hatua.
Hatua ya imani.
Hatua ya imani.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila anayemiliki.
Kila anayemiliki.
Ardhi yangu.
Ardhi yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninatamka sasa.
Ninatamka sasa.
Kumnyang'anya haki zangu.
Kumnyang'anya haki zangu.
Kumnyang'anya hati yangu.
Kumnyang'anya hati yangu.
Kumnyang'anya kwa jina la Yesu.
Kumnyang'anya kwa jina la Yesu.
Ninakwenda kumiliki.
Ninakwenda kumiliki.
Kiwanja changu tena.
Kiwanja changu tena.
Ninakwenda kumiliki.
Ninakwenda kumiliki.
Nyumba yangu tena.
Nyumba yangu tena.
Ninakwenda kumiliki.
Ninakwenda kumiliki.
Na kutawala.
Na kutawala.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Jengo langu la kifahari.
Lango la kifahari.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yoyote ambaye amekaa kwenye nyumba yangu.
Yeyote ambaye amekaa kwenye nyumba yangu.
Ni nyumba yangu mimi.
Ambayo ni nyumba yangu mimi.
Ninamnyang'anya.
Ninamnyang'anya.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila yoyote.
Kila yoyote.
Aliyenichukua mateka.
Aliyenichukua mateka.
Na kuninyang'anya.
Na kuninyang'anya.
Maisha yangu.
Maisha yangu.
Kupitia nyayo hizi.
Kupitia neno hili.
Nilizokanyaga ardhi hii.
Nilizokanyaga ardhi nyayo hizi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninatamka.
Ninatamka.
Kurejeshewa tena.
Kurejeshewa tena.
Umiliki wangu.
Umiliki wangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninamnyang'anya tena.
Ninamnyang'anya tena.
Kuchukua.
Kuchukua.
Haki ya nyumba yangu.
Haki ya nyumba yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninasimama.
Ninasimama.
Kwenye kile kitabu.
Kwenye kile kitabu.
Cha Mwanzo 13.
Cha Mwanzo 13.
Mstari wa 17.
Mstari wa 17.
Biblia inasema.
Biblia inasema, ewe Adamu, ondoka, ukaombolee katika nchi hii.
Ee Meggy, ondoka, ukaombolee katika nchi hii. Maana nitakapo wewe nchi hiyo, kwa jina la Yesu.
Naam, nitakapo wewe nchi hiyo, Kwa jina la Yesu.
Biblia inasema, ondoka Meggy, tembee katika ardhi yangu, katika mapana yake, katika marefu yake, Maana nchi hii amenipa Bwana, kwa jina la Yesu, kupitia neno hili, ninatembea mapana ardhi yangu,
Biblia inasema, ondoka Adamu Jacob, uende katika ardhi yako, katika mapana yake, katika marefu yake. Maana nchi hii umenipa Bwana, kwa jina la Yesu, kupitia neno hili ninatembea kwa mapana
Ya ardhi yangu.
Na kumiliki.
Na kumiliki.
Marefu yake.
Marefu yake.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sitaondolewa.
Sitaondolewa.
Patupu.
Patupu.
Maana hiyo ardhi.
Maana hiyo ardhi ni nchi aliyonipa Bwana.
Nchi. Aliyonipa Bwana. Ili niimiliki.
Ili niimiliki.
Kupitia ardhi.
Kupitia ardhi.
Nyayo zangu.
Nyayo zangu.
Nilivyokanyaga.
Nilizokanyaga.
Kwenye ardhi yangu.
Kwenye ardhi yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa kunimilikisha.
Kwa kunimilikisha.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe.
Yes, Lord.